Dunia hii imejawa na makabila mbalimbali na kila kabila lina imani zake tofauti. Kuna baadhi ya makabila kutokana na imani zao basi zimekuwa zikiwashangaza watu wengi duniani kote na kugeuka kuwa kivutio cha utalii. Yako mambo mengi yanayoongelewa kuhusu imani, kama vile usivyojua kwamba kutokana na imani uliokuwa nayo kuwa leo utapata pesa ya kununua bando na kuja kutazama chaneli yako pendwa. Lakini kuna jambo moja tu ambalo hupaswi kulisahau, na jambo hilo ni kutupa like yako moja tu ili nasi tupate nguvu ya kukuletea video nyingi za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha kama hizi. Enjoy. Miti ya mazishi ya watoto. Miti hiyo inayotumika kuzikia watoto inajulikana kama Pasiliran. Tamaduni hii inapatikana katika kijiji cha Kabila huko Indonesia. Watu hao wa kabila la Toraja wanasema kuwa mtoto anapofariki kabla hajaota meno wala hajatenda dhambi yoyote, basi wanaamini kuwa wanapumzika katika miti hiyo, baadaye nafsi yake inageuka na kwenda katika nature. Kama unavyoona katika miti hiyo, basi sehemu zote hizo ambazo zimefunikwa ni watoto walizikwa. Najua kwako na kwa yule na kwa yule itawashangaza, lakini hata msishangae, hiyo ndiyo imani yao na hivyo ndivyo kabila lao linavyoamini. Dunia hii ina mambo mengi ya ajabu ambayo yamejificha ndani yake. Dunia simama, malizia. Super Cow au kwa jina lingine anajulikana kwa jina la Belgian Blue. Ng'ombe huyu anapatikana huko Belgium na uzao wake ulifanikiwa kusambazwa katika nchi za Afrika, Amerika, Euro na Asia. Ng'ombe dume ana uzito wa kilogramu 1200 huku ng'ombe jike akiwa na uzito wa kilogramu 700. Urefu wa ng'ombe dume unafikia mpaka sentimita 148 huku ng'ombe jike akifikia mpaka sentimita 132. Ng'ombe jike ana uwezo wa kutoa maziwa mengi kwa siku moja, na kama unavyomuona hapo, hiyo ni misuli asili, wala hajadungwa sindano wala kulishwa vyakula vinavyosababisha misuli itune namna hiyo, wala hajafanyishwa mazoezi. Huyo ndio ng'ombe anayeshikilia rekodi ya dunia kwa kuwa na uzito mkubwa na misuli ambayo hajafanyishwa mazoezi, ikiwa ni misuli asilia. Picha hii ilitumwa na mtazamaji wetu mmoja wa YouTube ambaye alihitaji kujua ni nini kilitokea kwa nguruwe huyo mtoto. Stori zilianzia huko Kenya kwa mfugaji mmoja ambaye siku hiyo alikuwa anafanya shughuli zake za ufugaji, na ndipo akatoka zake akaenda huko shambani. Alipotoka shamba akarudi zake nyumbani akaendelea na shughuli zake za uuzaji wa nyama hizo za nguruwe, na baadaye kuja kustuka akakuta kuna nguruwe ambaye alikuwa na mimba kashazaa watoto wengi sana. Cha ajabu akakutana na mtoto huyu, hakuelewa ni nini kilitokea, lakini ngoja tutakujuza ni nini kilitokea kwa mtoto huyo wa nguruwe. Gamba kubwa la kakakuona. Kuna mkulima mmoja ambaye alikuwa anaendelea na shughuli zake za ukulima huko Argentina. Ghafla katika kupita pita akaona kama kulikuwa kuna gamba lililoko pembeni ya mfereji huo. Alipokwenda kuangalia akaona achimbe ili aone ni gamba gani hilo. Alivyozidi kuchimba ndivyo lilivyozidi kuwa kubwa, na ndipo akatoka akaenda kutafuta watafiti ili waje kupima waangalie ni kitu gani hicho. Inasemekana kwamba kakakuona huyo aliishi miaka 20,000 iliyopita. Kiukweli Gamba hilo lilikuwa ni kubwa sana. Walipolipima walikuta lina urefu wa futi 3 na unene wa inchi 2. Walipojaribu kuchimba chimba zaidi walikuta kuna magamba mengi eneo hilo, na wakasema kwamba huenda ni viumbe hawa walikufa kwa pamoja waliposhambuliwa na simba au hata wanyama wengine wakali au majanga ya asili. Acha nikufafanulie vizuri kuhusu nusu mtu nusu nguruwe. Lile tukio la tatu, kama unakumbuka nilivyokuambia, nitakwambia huko mbele. Kuna mfugaji mmoja kutoka huko South America, naye alishangaa kuona nguruwe wake amezaa mtoto mdogo ambaye anafanana na binadamu. Kiukweli ilimstajabisha kwa sababu kitoto hicho kilikuwa hakina nguvu kama watoto wengine wa nguruwe, na sura ya nguruwe huyo inafanana na binadamu, huku pua likiwa la nguruwe. Akaona achukue simu yake akaanza kurekodi ili atupe huko internet aangalie atapata maoni gani kuhusu nguruwe wake. Iko hivi, ilikuwa ni mwaka 2000, kuna kijana mmoja mfugaji anajulikana kwa jina la Irish aliamua kuchukua mbuzi wake mmoja na kondoo wake mmoja. Yaani aliamua kutafuta mbuzi dume na kondoo jike akawachanganya sehemu moja ili angalie ni mbegu gani itatokea. Cha ajabu akatokea mbuzi ambaye ana sufi nyingi katika mwili wake. Najua mpaka hapo tumeshaelewana ni nini kilitokea kwa nguruwe yule. Bado hujaelewa? Embu aliyeelewa amueleweshe huyo ambaye hajaelewa hapo kwenye comment. Kwa leo naomba tuishie hapa. Matukio ya ajabu na yenye kustajabisha yako mengi sana. Cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayojitokeza hapo pembeni ili siku nyingine usiweze kupitwa na matukio mengine tutakayoyaweka. Tukutane katika video ijayo. Kwa heri.